Maisha ya uchumba yamekuwa na pandashuka nyingi, ndoto nyingi zimezimika, lakini chache zimetimia. Fuatana na mwanaridhio Safina Yasin kwa taarifa zaidi kuhusiana na haya.
Uchumba. Hili ni daraja muhimu linalotumika kusafirisha na kuvusha hisia za wapendanao kuelekea ng'ambo itwayo ndoa. Wengi huwa katika fumbo linapofika suala hili. Kabla ya kutia mguu kwenye ndoa, mlio wa filimbi za waamuzi wengi husikika. Lakini mwamuzi wa kwanza ni mhusika mwenyewe.
Kwa hiyo mimi simtaki mwanaume ambaye ana pesa, nataka ambaye yule ni fukara kama mimi, tuendane tumalizane maisha.
Mwanamke ambaye ni mchapakazi, kwa sababu tunaona sasa hivi ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu wa utandawazi.
Na wakati wa uchumba unapowadia, ndoto hizo hutimia au la?
Cha kwanza ni hofu ya Mungu, ila cha muhimu zaidi niliangalia jitihada zake za uchapakazi wa maisha.
Niliangalia mchumba ambaye atakuwa ni rafiki yangu katika maisha yangu, mchumba ambaye naweza nikafanya naye maisha, mchumba ambaye atakuwa zaidi ya ndugu.
Kikubwa sana ni amjue Mungu. Hofu ya Mungu ni kubwa sana kuliko mambo mengine yote.
Kwa kumpenda yule mwingine, yeye akisikia ule upendo pia ndani yake, itakuwa na chachu kuwa na ndoa nzuri na yenye amani.
Ingawa mengi yatasemwa, lakini wazazi wana nafasi kubwa katika maamuzi haya.
Huyo mchumba ana wazazi? Na kama ana wazazi, je, wewe unamfahamu vile ilivyo familia yake kwa ujumla? Kwa hapa Dar es Salaam ndio mmekutana, je, anaishi kwenye mkoa gani? Ndio kwa kabila gani? Mkoa gani anakokaa?
Ni vitu gani muhimu vya kuzingatia kuchagua mchumba?
Kuna kitu kinachoitwa social cognition, maana yake ni mchakato wa akili katika masuala ya kufikiri, kufanya maamuzi, kuhisi, kuwa na mtazamo, kuweka kumbukumbu, kuvuta kumbukumbu, zote ni jambo la muhimu.
Katika safari hii yenye maswali hayo yanayoamua nani wa kuishi naye kwenye ndoa, kuna waliosalimu amri licha ya kuwapenda wapenzi wao.
Nishaikuwa na mpenzi ambaye ilifikia stage aliweza kwenda kumweleza hata mama yake kwamba nina mpenzi wangu fulani, na mama akanifahamu, lakini mwisho wa siku tuliachana kwa sababu ambazo sikuzielewa, lakini naona hata mama yake alilizia.
Hatua ya kwanza ni uchumba, kinachofuata ndoa. Wakati wengine wakiwa tayari kuianza safari ya kuelekea kwenye ndoa, vijana wengine ni kama hadithi ya pata potea, hawako tayari kuingia kwenye ndoa. Lakini swali ni je, ni ule usemi usemao ndoa ndoano? Ungana nami kesho tuzungumze kuhusiana na suala zima la ndoa kwa vijana. Kwa nini vijana wanasita kuingia katika ndoa? Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Safina Yasin wa TBC Aridhio.